Niambie hii Maria, mimi na wewe tumeanza kusikia issue ya Jangwani Msimbazi lini? Lini?
Yaani tokea utotoni.
Lini umeanza kusikia? Kwa nini hawakonki hilo tatizo? Eh? Eh?
Yaani
Mimi nilikwambia Maria, nilileta mwekezaji mmoja wakati Makonda akiwa regional commissioner. Kipindi kile akina Boni wako wakina mamea. Akaniambia hivi, hatuwezi kufanya investment ya real estate hapa. Kuna siku Dar es Salaam itazama hii. Na mimi narudia, naona. Na nisha kusema hapa space siku moja, kuna siku Dar es Salaam itazama. Wewe niambie eti mvua ikinyesha hamwendi kazini. Eh? Na wananchi wanaona. Watu hawezi kutoka kwenye majumba yao. Eti wanafikiri hilo na lenyewe la shetani. Kuna saa watu wanampakazia shetani mambo kibao. Haya mambo ni ya CCM, sio shetani. Shetani hahusiki na huu, yani shetani, mimi simtetei shetani hapa kwa sababu sina uhusiano naye wa karibu. Lakini angalia vitu vinavyokuwa ovyo. Angalia corruption, angalia bungeni mle corruption ilivyokuwa inaongewa. Nani amechukuliwa hatua? Sasa watu wanatakiwa wajue sana kwamba sisi viongozi kwanza, ama sisi ambao ni wanaharakati ambao tunajali, tuseme tunajali, level yetu ya sacrifice lazima iongezeke sana. Lakini wakati level ya sacrifice inaongezeka, ile one love one another is very crucial. Yaani sasa hivi lazima tuhakikishe kwamba tunaheshimiana, tunashikamana, tunarekebishana, tunaombeana, tunasema we go, tuna move. Vinginevyo hatari ni kubwa sana, hali inazidi kuwa ni mbaya sana. Sheria sioni uchaguzi kama wananchi hawataamua kulazimisha kuwa halali na salama, uchaguzi unaokuja vile vile utakuwa ni mbaya sana, kwa sababu approval rate ya Chama cha Mapinduzi inazidi kushuka chini. Hebu imagine kwamba hiyo hizo, hebu niambie msemaji wa chama tawala, hizo wanahisi ni strategy za kupull crowd kwenye nchi ambayo haina umeme, hakuna solution. Sikiliza mikutano yao, huyu ni msemaji wa chama tawala. Yaani ingekuwa ni mtu kama yuko kwenye familia yetu sisi, nakwambia hata dada hapa nakwambia, tungemkamata tumpeleke kule mgombani, tumfunge kamba, tuite na wazee, bana, kuna shida gani? Hata niambie wewe, angalia nchi ilivyo na crisis kubwa, crisis za njaa, vijana hawana ajira. Yaani ni hivi, ni hivi, nioneshe marafiki zako, nitakuambia tabia yako.
Mimi nimekuelewa sana.
Kweli.
Nioneshe marafiki zako, ama nipe albamu yako, niangalie picha zako, una spend vipi good time yako, unafanya nini, nitakwambia tabia zako. Leo ndo kinatembea barabara nzima, mara ngamia, mara kurukaruka kichura, mara kuvaa kaptula, mara sijui kuvaa shimizi, nasema mfano tu, mara alafu huyu, alafu wao wanamuona anafanya kitu cha maana kwenye taifa ambalo 70% ya graduate, 80% wako barabarani, kama alivyokuwa anasema dada yangu hapa, kwenye taifa ambalo energy hakuna, umeme hakuna, ya kwamba hata sasa hivi ukifikiria kufanya kiwanda kidogo you cannot, benki haikupi hela. Ya sasa hivi Maria, ukitaka kufanya kiwanda kidogo cha thamani hata milioni 500, the bank cannot give you money, kwa sababu benki watasema utarudishaje pesa yetu? Utarudishaje pesa yetu? Kwa sababu ni kweli wanataka kidogo. Sisi yako ni nzuri kwamba kuna crowd kubwa, wako clients mtaani, na hii product ukiingiza soko sasa, lakini utarudishaje pesa yetu kwa sababu vitu haviuziki? Sasa kwa mfano, waangalie marafiki zao, waangalie watu wao na kazi wanazozifanya, alafu mniambie kwenye vikao vyao kama huwa wanajadili maisha yenu. Dawa ni moja tu, hasira zetu ziwe kali kuliko uhuni wao. Yaani tuwe na hasira kali kuliko uhuni wao, ili wafike mahali wakipanga mpango wowote wa kutaka kuleta uhalifu katika uchaguzi, wao wenyewe ndio wakataa, "Ah, hapana, tutaharibu nchi." Hayo maneno wakubaliano wao bila sisi kuwashauri kwamba mnachokifanya ni kibaya. Lakini kama hasira zetu Maria hazitakuwa kali kuliko uhuni wao, na kuhakikishia hata wa CCM mlioko hapa, najua mnanisikiliza, Hakuna mtu ataacha kuishi maisha ya tabu katika taifa hili.
Ndio, ndio.
Hata hivyo, sasa hivi ambako kila kitu kuna mfumuko wa bei, hali ni mbaya, ni mafuriko, na nyumba za mabalozi wa Chama cha Mapinduzi zinabebwa na maji. Unaposikia biashara ni mbaya, watu hawawezi kuimport tena vitu kutoka China, kutoka wapi? Maana kuna crisis ya economy kwa sababu hakuna dola. Wamekopa mamikopo mengi sana huko nje, marejesho yameiva, marejesho wanakusanya dola, wanaenda zote wanazibani kwenye diesel, wananunua diesel, wananunua petroli, wakiangalia ulichobaki nacho hakitoshi kulipa hata deni. Wakati huo huo, wakati hawawezi kulipa madeni, fedha za nje walizonazo ni chache, hakuna umeme, na hakuna umeme kwenye maeneo ambako kuna uzalishaji, ambako pengine ungeweza kuzalisha dhahabu, ungeweza kuzalisha tanzanite na kitu. Hakuna umeme. Na kama hakuna umeme, nini kinaendelea? Mbwembwe. Nitulia atachukua ndege ya jeshi, spika. Ushaona wapi? Spika atachukua ndege ya jeshi ashuke nayo mahali, aoneshe authority, aoneshe kwamba ana power. Narudia kwa kusema hivi, Watanzania mlioko hapa nisikilizeni. Sisi hatutachoka kwa sababu ni wito. Huu ni wito sisi. Na tunafurahia huu wito kwa sababu una thawabu. Lakini mkiendelea kuwa hivi mlivyo, kuanzia wachungaji, mashehe, maaskofu, hata mimi juzi niliwaambia wengine kanisani, nikamwambia hakuna watu wamedisappoint nchi hii kama viongozi wa dini. Wanaona ukweli wako kimya, wanaona mambo yaenda mramba wako kimya. Mama alisema hapa wameachia majukumu ya msingi wanasiasa, yaani majukumu yanayohusu maisha ya watoto wao na wajukuu zao, waumini wao na wao wenyewe maisha yao, wao majukumu yamewachia wanasiasa. Ndio maana mwanasiasa mmoja akiyumba tu akisaliti, mnaona kama ni kozi imepigwa, kwa sababu hakuna unity. Hakuna unity katika matendo mema dhidi ya matendo mabaya, na umma utakiwa uwe na unity kubwa katika matendo mema, kwamba mmoja akidhulumiwa, mmoja akipigwa, mmoja akiteswa, mmoja akinyanyaswa, haumjui jina la kwake, kabila yake, dini yake, ni wote mnajali kwa kiwango kile kile kama ambacho mtoto wako angefanyiwa ubaya. Tusipofika kwenye level hiyo ya kwamba kiwango kile ambacho Maria unaonewa na kiwango kile ambacho mke wangu anaonewa ndo kiwango utakachojisikia vibaya na kujali. Tusipo fika katika level ya kiwango hicho, wako hapo wanasikiliza, wanarekodi. Mimi nimewakuta wanafanya, pita kwenye maofisi yao wanafanya replay, wanasikiliza, wanaenjoy saa nyingine. Wanaenjoy. Utasikia mheshimiwa, endeleeni kutusemea bwana. Na nyie polisi, nyie usalama wa taifa, nyie mnavyosemaga kwamba sisi tumepewa oda. Kila mtu ana oda hapa. Hata mimi na oda kutoka kwa familia yangu. Na it's not about order, it's about conscience. Acha kazi. Hebu imagine mimi ukinikuta ni daktari hospitali, nipewe maelekezo ya kumuua mke wako. Ni maelekezo. Kila mtu ana uwezo wa kuyashinda maelekezo mabaya. Kila mtu, kuanzia mkurugenzi wa halmashauri, kuanzia mtendaji wa kata, kuanzia katibu tarafa, kila mtu. Kila mtu ana uwezo wa kushinda maelekezo mabaya na majaribu mabaya. Ni nafsi tu ichague. Mimi leo nilikuwa na leo, nani leo babangu yuko hapa, yuko hapa. Tulikuwa tunaongea naye, wanaenda kwa dada yao anafikisha miaka 100 Mwanza. Napiga naye story hapa.
Hongera sana.
Ananiambia msije mkafanya mambo mabaya eti kwa sababu ya neno linaitwa njaa. Hakunaga mtu anakula dhahabu. Maria, unakulaga dhahabu wewe? Akasema hakuna mtu anakula dhahabu, ni
Hakuna.
ugali na dagaa na nyanya na vitunguu na mchicha. Vyakula ambavyo mtu yoyote hapa, uwe ni usalama wa taifa, uwe ni polisi, uwe ni nani, unaweza ukaviafodi bila kumuumiza mtu. Unaweza ukaviafodi bila kuumiza future ya nchi yako. Ni bora ukimbie hicho kibarua utafuta asylum, alafu useme nilikataa dhambi hii kwa sababu hii.
Kila mtu ana uwezo wa kukataa maelekezo mabaya. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ina uwezo wa kusimamia uchaguzi bila kuogopa sauti ya rais wala bila kuogopa sauti ya mamlaka aina yoyote ile. Kila mtu, na ndo Maria huwa anasema siku moja tukibadilika namna tunavyoona vitu, tukabadilika mindset nchi, kila mtu ana uwezo huo. Kama ambavyo Maria hapa kuna watu wamekesha tunaongea, kila mtu ana uwezo huo, na uwezo huo wa kujali na kuona mambo mema kwa kina, yakifika mahali ikawa ni ibada ya kila mtu. Maria, usalama huo utajua. Na nini kinatokea? Utabuild your culture kwenye society. Utatengeneza watoto wa shule ya msingi wanaoamini katika haki na kweli, ambao watakwenda sekondari wanaamini katika haki na kweli, watakwenda chuo kikuu wanaamini katika haki na kweli. Una build culture ya nchi nzima. Hapo ndo utapata polisi mzuri, utapata jaji mzuri, utapata hakimu mzuri, utapata usalama. Niseme hivyo kumalizia, usalama wa taifa mko hapa, polisi mko hapa, CCM mko hapa, na mna rekodi, pengine mtamsikilizisha na mama ama na yeye yuko hapa anasikiliza.
Ndio.
Ni hivi, niseme tena na namwambia rais, unaweza ukashinda uchaguzi kwa haki na kwa heshima kubwa sana, ikiwa haki na kweli itakuwa ni kipaumbele chako. Njia rahisi ya kushinda uchaguzi, jipambanue na ujifunue wazi mbele ya umma kwamba wewe msingi wako wa imani ni haki, mpaka watu wengine waseme huyu alijipambanua na haki na ukweli na kwa matendo hivi. Tusipomwongeza miaka mingine mitano, huyu atakayekuja ambaye hajawahi kututawala tukamuona itakuwaje? Hebu ngoja tumpe huyu. Na ukitushinda kwa sababu ya haki, ukatushinda kwa sababu ya ukweli, upendo, nidhamu, uadilifu, huko hakutakuwa kushindwa, itakuwa ni kushinda, kwa sababu haki inaposhinda kila mtu anashinda, hata kama hiyo haki ilikuwa ina competition. Na Rais Samia ana nafasi ya kupata legacy na heshima kubwa sana katika nchi hii, kubwa kabisa katika nchi hii. Mnaporuhusu system ama mifumo yenu ya utawala ndani ya chama ama nje ya chama, wakaingia wauni, mkasema tutawadhibiti. Nataka niwakumbushe hivi, kuna siku wakati mnafikiria kuwadhibiti, huo mfumo utakuwa umekwisha kuwa mkubwa sana, alafu wao watajikuta wako kwenye mashindano ya Miss Tanzania wakati wao ni wanawake watu wazima na wasichana hawakuwepo, na watu wanafanya engagement tu. Sasa ukiniambia mimi eti huyu tumemchagua kwa papazi, aliwafanya nyie wote mkawa warembo, wote nyie wote. Wengine aliwapiga home cell, tukawatetea sisi. Mliogopa hata kusemea wazazi wenu walipotukanwa, hata wazazi wenu walipodhalilishwa, mliogopa kuwatetea hadharani. Yaani ilifika mahali mamlaka ya vyeo vyenu yalikuwa ya msingi kuliko hata dignity za wazazi wenu. Lakini nyie mlipoingia, kina Nape, kina Januari, kina Mwigulu na wengine wengi, mmesahau jana, hamjui kesho nyie, wala mjui 10 minutes ahead from now. Mnafikiri mkitaka kujua mwijui kesho ni ndani ya mfumo wa chama chenu sasa hivi mlivyo na shida, mnajua shida mlionayo. Mkitaka kujua mwijui kesho, na kama tu mwezi mmoja uliopita hii shida ikuwepo, nani amewaambia nyinyi mmeona nyie kama sio ufezuli mmeona mwakani? Nani amewaambia mmeona mwakani? Mlianza na DGS Asumani, mkaja na Soro, sasa hivi mna mwingine. Mlianza na katibu enezi, sasa hivi mna wengine. Haya mabadiliko peke yake yatoshe kuambia kwamba things can change na mambo yatakuwa tofauti. Kwa ni muhimu vijana mlioko CCM wenye akili timamu, mnaojali maisha ya kesho ya taifa hili, ni muhimu fikra zenu za maana mkazitumia vyema kwa riski hata kukosa ubunge. Narudia tena, hakuna mtu anakula tanzanite, hakuna mtu anakula dhahabu, ni ugali na dagaa tu.